Min adabi ma Allah subhanahu wa ta'ala maqamul muraqaba, kwa maana kwamba kuwa na adabu na Allah ni kuhakikisha unakuwa katika sehemu ya muraqaba. Muraqaba maana yake ni kwamba ni mtu anahisi katika maisha yake kwamba Allah anamfuatilia. Yaani unahisi kwamba Allah anakufuatilia kwa maneno unayoyasema, unahisi kwamba Allah tabaraka wa taala anakufuatilia kwa matendo unayoyafanya. Hili jambo ni jambo ambalo muhimu sana. Taka kuwa na adabu na Allah ni wakati wote huo unahisi unaoyasema na unaoyafanya kwamba Allah tabaraka wa taala anayajua, ala dhahirihi wa batinihi. Jitahidi sana dhahiri yako na ndani yako viwe sawasawa. Fala yajtarih sayiat, sije ukafikia wakati ukaanza kuingia kwenye maasi. Wala yantahiku alhurumat, wala ukawa ni mtu ambaye unaingia katika kuyafanya mambo ya haramu. Achilia mbali hata katika maasi, hata katika matatizo yako, unapotambua kwamba Allah hapa ananiona, basi unamuomba subhanahu wa ta'ala kwa hali yoyote. Kauli ya Allah anasema wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah tabaraka wa taala yupo pamoja na ninyi popote mtakapokuwa. Wallahu bima ta'maluna basir, na Allah tabaraka wa taala juu ya yale ambayo mnayoyafanya, basirun, bila shaka anaona subhanahu wa ta'ala. Si tumeelewana? Na kuona hapa ni katika hali ya kukuogopesha. Ukiwa unafanya maasi utakuwa unaogopa kwamba hapa Allah ananiona. Nini tusimuogope Allah tabaraka wa taala? Naye anasema wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Kwa nini uwe na Allah sehemu chafu? Kwa nini ukae na Allah tabaraka wa taala katika sehemu ambayo ya kumwasi Allah? Umekaa kwenye zinaa, umekaa kwenye pombe, umekaa kwenye kusengenya, umekaa kwenye kusema maneno machafu, kwenye kupigana, sehemu ambayo ni ya haramu ambayo Allah haipendi, na Allah tabaraka wa taala yupo pamoja anakuangalia. Kwa nini usiwe katika hali ya kumwogopa? Wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Bali Allah anasema tena, wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba. Allah tabaraka wa taala amekuwa katika kila kitu anakifuatilia. Bali akasema tena subhana, wama takunu fi sha'nin, anamwambia Mtume sallam, hautoweza kuwa katika jambo lolote. Wama tatlu minhu min Qur'an, wala hausomi chochote katika Qur'an. Wala ta'maluna min amalin, wala haufanyi tendo lolote. Illa kunna alaikum shuhudan, isipokuwa bila shaka sisi tunakuwa kwenu ninyi ni mashahidi. Idh tufidhuna fihi, pindi ambapo mnapolitekeleza hilo jambo. Yani wakati unafanya hayo mambo, na hapo yametajwa mambo ambayo ni mazuri, mmeona katika mambo ya kusoma Qur'ani na kadha, sisi tupo pale tunashuhudia yale ambayo bila shaka mnayafanya. Wama ya'zubu an rabbika min mithqala dharratin fil ard wala fis samaa, wala usije ukadhani eti kwamba labda kuna chochote anachoshindwa Allah tabaraka wa taala, hata kilichokuwa au kikapotea kwake yeye subhanahu wa taala, kile ambacho sawasawa kiko sawa na nini na mdudu chungu kidogo chenye uzito kwa kiasi hicho, fil ardi wala fis samaa, wala asghar min dhalik, wala kilichokuwa kidogo zaidi ya hicho, wala akbar illa fi kitabin mubin, wala hakuna kilichokuwa kikubwa isipokuwa kimedhibitiwa katika kitabu kilichokuwa cha sawasawa, kitabu ambacho cha wazi chenye kubainisha mambo yamedhibitiwa. Haya ni mambo ambayo katika imani anatakiwa mwanadamu awe anatembea nayo lailan wa nahara, anajua kwamba Allah tabaraka wa taala kabla hujafuatiliwa na yeyote, basi ujue wa kwanza kufuatilia ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Leo kwa kutokuwalea hata watoto wetu, utakuta mtu anafanya vitu anamuogopa baba yake, anamuogopa mama yake, lakini anajua fika kwamba hawa hawanioni. Lakini kama utamjenga kwenye mazingira ya kuweza kumjua Allah, utamuona anakaa katika hali ambayo ilikuwa ni ya sawasawa. Anasema al-Allama Muhammad al-Amin Shinqiti rahimahullahu ta'ala, anasema yubayinu ta'ala fi hadhihi al-ayat, hizi aya ambazo tumezisoma, Allah tabaraka wa taala anabainisha annahu la yakhfa alayhi shay, hakuna chochote ambacho kinachofichikana kwake. Wa anna sirraka alalaniyatu inda, lililokuwa la siri kwake Allah tabaraka wa taala ni kama lile ambalo lilikuwa wazi. Fahuwa alimun bima tantawi alayhi dhamair, bali yeye Allah tabaraka wa taala anajua yale ambayo yaliyohifadhiwa na yaliyokunjwa katika nyoyo. Yani achilia mbali yale tunayaona, Hayo unayoyafikiria sasa hivi, hayo miongoni mwa mambo unayoyafikiria kwenye moyo wako, Allah anafanyaje? Allah anajua. Wama yu'lan wama yusar, wala hakuna yoyote na yale yote ambayo yanayotangazwa na yote yanayofanywa kwa siri. Wal ayatu almabniya lihadha kathira jidda, na aya ambazo zina mfano kama huu, ambazo zimejengwa katika mfumo kama huu wa kumkumbusha mwanadamu, wallahi zipo nyingi kuliko jinsi ambavyo unavyofikiria.